Ni simulizi nzuri, chombezo ya kusisimua. Beki 3. Imeandikwa na mwandishi nguli Charles TZ. Samuel ndo jina langu nililopewa na wazazi wangu, ila wengi wanapenda kuniita Sam Vituko. Kutokana na ucheshi wangu nilionao, napenda kucheka, kufurahi na kila mtu. Hata nikikutana na mgeni, dakika 5 nyingi sana, na kuwa tayari nimesha kuzoea na kujua kila kitu kutoka kwake. Napendwa sana na kila mtu, kuanzia nyumbani, mtaani hadi shuleni. Hiki ndio kitu kikubwa sana nachojivunia. Napenda sana utani, muda wote unanikuta nimezungukwa na watu nikiwa napiga vistori vya hapa na pale, vistori vya kijiweni, yani vistori vya uongo na ukweli, ili mradi tu siku iweze kwenda. Na kama ikatokea siku nimetoroka shule, basi kutambulika ni rahisi sana, maana shule nzima itapoa, kuanzia wanafunzi hadi walimu, maana ipiti siku sijafanya kituko. Kila siku lazima nipewe adhabu, mashtaka au barua nipeleke nyumbani, ila ukifika muda wa mtihani wananiona kwenye bomba la mvua, yani na wakimbiza hatari. Nashukuru Mungu, saizi vituko nimeacha kidogo, maana toka niingie kidato cha 4 nimepoa, maana nilishawahi kufanya jambo kubwa hadi shule nzima ikashtuka, hadi wakaamua kunipa uongozi wa nidhamu. Hii kidogo ilisaidia sana kubaki shuleni hadi muda wa kutawanyika, japo inaniumiza maana nakuwa kama mwalimu mkuu. Rafiki zangu wenyewe kila siku lazima watoroke, nitaanzaje kuwapa adhabu wakati ndo msila wao? Tukikutana mtaani inabidi nifumbe macho kama sioni vile. Muda mwingine najaribu kuwapa ushauri kwamba tupo mwaka wa mwisho kumaliza form 4, tusome kwa bidii, ndo kwanza wananijibu kwa dharau. We kama unataka kufaulu nenda private huko, sisi St Kayumba hapa ni mwendo wa zero kwenda mbele. Shule gani? Wanafunzi 8,000, mwalimu wa darasa mwenyewe awafahamu wanafunzi wake, labda uwe kiongozi au unajibu sana maswali darasani, morning speech hivi kila siku wanakufahamu. Afadhali wewe Sam, shule nzima inakufahamu kwa vituko vyako, si wengine acha tukale bata. Vitu vingine vungaga tu mwanangu. Ujue umepewa cheo ili si wengine tupumue kaka, acha kutuongoza ongoza bwana, huku tupo mtaani sisi. Muda mwingine wanaongea pointi ila mengine wananidanganya. Kusema sisi tunaosoma shule za serikali kufeli ni lazima, ili nalipinga. Acha nipambane nione nitavuna kipi, maana nikirudi nyumbani nafanya shughuli zote za pale nyumbani kama kupika, kufanya usafi, kuosha vyombo. Maana baba na mama wako bize, wanatoka saa 12 alfajiri kurudi saa 2 usiku. Shughuli zote lazima nizifanye mimi. Mimi nikiwaomba walete mfanyakazi, jibu ambalo wananipa, si uliona mfanyakazi wa mwisho alichokifanya humu ndani? Nusu achome nyumba moto kwa ushamba wake. Maisha yetu sio ya kimaskini sana, kidogo tuna hali nzuri. Vyuma kwetu havijakaza kabisa, maana kila vikijitahidi kukaza wazazi wangu wanatia grisi, vyenyewe vinaachia. Ila leo lazima nikirudi nyumbani nikawachezee movie hadi wenyewe walete mfanyakazi. Nikiwa bado kwenye dimbwi la mawazo, nikiwa nawaza, nilikuja kushtushwa na kibao cha mgongo kilichoniingia barabara. Niligeuka nyuma kwa hasira huku nikijisemea moyoni, mazoea yanazidi sana, acha tufundishane adabu kidogo. Nilikunja ngumi yangu na kutaka kuirusha, lakini ghafla sura yangu ilibadilika baada ya kuona sura ya Madam Rita. Ni mwalimu wangu wa Kiswahili na history. Tumezoeana sana. Ile kumwangalia tu usoni nikaanza kujichekesha, ila nikajisemea moyoni, huyu madam si bure, kuna kitu anakitafuta huyu, atakipata tu. Vipi Sam? Naona leo umekaa kama mtu vile. Maisha tu madam, nilimjibu huku nikipeleka mkono wangu pale nilipopigwa kibao, maana nilihisi maumivu fulani hivi ya kuwashawasha. Na wewe huyo, leo nawaza maisha. Sasa Sam, wewe ukiwaza maisha na mie niwaze nini? Alafu jana nilikwambia uje nyumbani kwangu usiku nikufundishe topic za mbele mbele aya kabla wenzako, maana kwenye history ujue na kutegemea.
Aliongea huku akinilegezea sauti kuonyesha yupo serious kabisa na jambo analolizungumza. Unajua nini madam? Jana nilibanwa na kazi za nyumbani. So si unajua amna mfanyakazi, ikifika saa 4 nimechoka mwili mzima. Alafu mwenzako hiki kibao ulichonipiga kimenisisimua sana. Hadi nani yangu imeanza kuamka. Ila usiseme leo. Nitaangalia kama nitakuja. Niliongea kwa utani ili nimtoe kwenye mada yake, maana huyu madam kuna siku nilienda kwake nilimkuta kavaa kanga tu. Alinitega sana. Nilimkimbia maana naogopa, sina uzoefu wowote, inabidi nianze na dogodogo alafu niende kwa kubwa kubwa, japo nani yangu mwenyewe naikubali jinsi ilivyokuwa kubwa. Tena siku nyingine niliwahi kumshika kalio lake kwa bahati mbaya darasani. Wakati anaokota chake karibu na dawati langu, kuna baadhi ya wanafunzi waliona, wakaanza kuchekacheka huku wengine wakiguna ili kumpandisha hasira madam. Lakini alinichekea tu na kuniambia mbele ya darasa, "Jamani, Sam akili zake hazipo sawa, nitamchapa." Aliongea huku akitabasamu, ndipo Mr. Misifa wa darasa Paulo akaropoka. "Teacher, si umpe tu." Basi siku hiyo kipindi kilikatizwa maana utani ulizidi, tulicheka hadi muda wa kipindi ukaisha. Madam kwa sura yake ni mzuri sana. Tena sana, kwa walimu wazuri hapa shuleni, yeye anaweza kuongoza, maana hata sisi wanafunzi tunamtamani. Sema ndo hivyo tu mwalimu wetu. Alafu mwalimu mkuu msaidizi Mr. Mtanda anamfukuzia sana madam, ila wanafunzi tunamuita Iddi Amini Kaka kutokana na tabia yake ukatili, yani akikushika kwenye kosa wewe hutoki salama. Nakumbuka Jumatatu iliyopita alituchapa viboko shule nzima, kisa tulimcheka Madam Rita. Alichapia wakati anatoa maagizo, baada ya kusema kufyeka, madam akasema kusefya. Nakumbuka siku hiyo tulisoma namba, tulitembezewa mikwaju kuanzia wababe wa shule hadi wanyonge. Ilikuwa jioni wakati wa kutawanyika, ila huyu ticha sio bure huyu, anatumia cha Arusha, kwani ukiliona jicho lake tu ni jeusi ti, mdomo wake sasa ulivyo mweusi, hayo macho ndo usiseme, sisemi sana sije kufuru bure. Muda huo tulikuwa tumeshikana mikono na madam tunaelekea asembo, maana kengele ilikuwa ishagonga. Nilimwomba madam aniache, maana nidhamu ya Iddi Amini Kaka. Tena akiniona nimemshika huyu mwalimu leo nitakuwa mboga yake. Madam aligoma kuniachia, akaniambia, "Ah Sam, acha kumtukuza basi kiasi hicho. Mjue mnavyozidi kumwogopa na yeye ndo anapata kichwa. Alafu ungejua jinsi Sam." Alikatisha maneno yake baada ya kuona wanafunzi wote na walimu walitukudolea macho. Nilipokuja kuangalia vizuri, niliona fimbo ya Iddi Amini Kaka kwa mbali ikinipa ishara nimfate. Nilihisi kujikojolea, maana huyo ndo mpinzani wangu mkubwa hapa shuleni. Maana kuna siku nilikuwa na mchana ukweli, kuna Shilawadu akampelekea ubuyu wote, lakini hakunifanya kitu zaidi ya kuniambia, "Ipo siku yako nitakuonyesha mbele ya shule nzima." Toka hapo nikaanza kuishi kwa machale. Sasa leo nimeingia cha kike. Nikajua kabisa kwamba leo ndo siku ya kukatwa mkia, maana nimeponyea toka form 1 hadi form 4 sijai kupigwa na huyu Iddi Amini Kaka zaidi ya ile siku. Muda huo madam aliniachia mkono, nikapiga hesabu zangu, maana kutoka hapa shuleni hadi nyumbani sio mbali. Nikajisemea kama mbwai na iwe mbwai, acha nilinde CV yangu. Nikaamua bora kukimbia. Nilifikiria vile kukimbia, maana begi la madaftari ninalo. Kitendo kile kiliwaacha hoi shule nzima, wakaanza kumcheka Mr. Mtanda, yani Iddi Amini Kaka, maana shule nzima wanajua vituko vyangu. Kuna siku nilipanda juu ya dari la vyoo vya shule ya wasichana, nikawa nawachungulia. Nilishindwa kujizuia, nikajikuta nacheka. Sio kanishtukia bwana, ila nilikimbia na msala ukapotezewa, maana ilikuwa ni Ijumaa. Sikutambua kilichoendelea, nilichapa mwendo hadi nyumbani na kukuta geti lipo wazi limefunguliwa na mlango wa geti umeegeshwa. Nilijiuliza sana, nani atakuwa ameingia ndani? Maana muda wa wazee kurudi nyumbani ni saa 2. Nani atakuwepo ndani?
Na kama nitawakuta wazazi wakiniona natoka jasho huku na hema, si wataniuliza maswali? Nikiwa bado nawaza, niliwaona wanafunzi kwa mbali wakitawanyika. Kwa kuwa nimetenda kosa, nikajua lazima watakuwa wametumwa kuja kunikamata. Nikaingia haraka haraka ndani na kufunga geti kwa ndani, lakini nilishangaa kuona uwanja upo safi. Nikajisemea, leo bi mkubwa kaamua kufanya usafi. Nikapanda hadi kwenye kivalanda na kukuta pamepigwa deki hadi marumaru zimetakata. Zinachekelea, maana hiyo deki nikipigaga mimi malumalu zenyewe zinavimba hizo, yani zinanuna. Kama zingekuwa zina mdomo zingenimeza, maana sio kwa hiyo misonyo nayoisikiaga. Nikafungua mlango na kuingia sebreni na kukuta TV ipo on, alafu sioni mtu anitazama. Nilianza kuita, mama, mama, baba, baba. Niliita huku nikitembea kuelekea jikoni. Nilisikia kuna mtu anapika. Nilipofika nilishangaa kuona msichana wa makamo yangu kabisa. Nilijiuliza, huyu ni nani? Na nani kamuonyesha ufunguo unapokaaga? Wakati najiuliza maswali ndipo niliposikia salamu kutoka kwa yule dada akinisalimia. Shikamoo kaka. Alinisalimia huku akipiga goti lake, anaonekana mwenye heshima na adabu. Ila kutokana na vituko vyangu nilishindwa kuitikia na kujifanya kama mselanondo niliyepinda sana, maana tabia zangu nikikutana na wanyonge wenzangu na waendesha kinoma sana tu. We nani na umeingiaje humu ndani? Niliongea kwa kibesi kidogo ili kumtisha, maana mimi ndo kidume mwenye nyumba. Naitwa Vero, nimeletwa na mama nije kufanya kazi. Yeye kanileta alafu kasema atakuja baadaye. Kuna kazi anaenda kumalizia. Wewe si ndio kaka Samuel? Niliposikia lafudhi ile kutoka kisiwani Pemba hivi, ilinifanya niache ukicha wangu na niwe mpole, maana mtoto aliongea Kiswahili fasaha kabisa, sio kile cha kubana pua, yani mashallah. Nikajua atakuwa ameletwa na bi mkubwa, maana mama anapenda sana watu wa bara. Mimi sio kaka Samuel, mimi Sam. Niliongea huku nikitoka na kuelekea chumbani kwangu kubadili uniform ili nipange mashambulizi na huyu Iddi Amini Kaka anayenisumbua shuleni, maana sisomi kwa raha kisa yeye. Na yeye tu ndo anayenisumbuaga, sio wengine. Nilipofika chumbani kwangu nilikuta chumba kimepigwa deki, nguo zimepangwa, kitanda kimetandikwa vizuri, yani hadi raha. Maana nachojuaga mimi ni kulala na kuamka tu. Sio kwamba nashinda kufanya, tatizo ubize na mambo yanakuwa mengi, unashindwa kupata muda wa kupanga vitu. Nilibadili nguo fasta fasta, maana nilisikia sauti za watoto wa kike wakibisha hodi. Nilitoka na kuwakuta wamekaa kivarandani. Ehe, afadhali mwaya ulivyokimbia, maana leo Iddi Amini Kaka angekuua. Ilikuwa ni sauti ya mcharuko wangu Mage, maana namuelewa sana. Ukitaka upate habari zote na matukio yote yale ya shuleni au mtandaoni au mtaani, mfate Mage, yani yote unayapata kwake. Kumbe nimefanya jambo la maana eh? Ndiyo na wewe. Na kesho utamkoma. Yaani labda uache shule. Alafu saka kutukana pale. Yaani ulivyokimbia tu mbele ya shule nzima akasema la ake. Yaani yule mwalimu sio bure. Yaani atakuwa chizi yule, sio bure yani. Alidakia yule rafiki aliyekuja na Mage, huyu anaitwa Suzi. Yaani hawa ndo ma ICU wa shule nzima. Wananakili kila kitu kama kilivyo. Iliniuma sana kusikia mwalimu kanitukania mama yangu. Nikawaambia kesho mtaniambia nitakachomfanya huyo mwalimu wenu. Waliangua kicheko cha dharau. Tunawaona, tunawaona. Haya, wewe huyo wa kumkomesha Iddi Amini Kaka. Wamemshinda wenzio, utaweza wewe? Waliongea wote kwa pamoja, ndio maana nikawaambia hawa ni zaidi ya mashilawadu, Yani hawa ni ICU kabisa kina fulani. Muda huo huo niliamua kuwabadilikia, maana niliona wanataka kunipanda kichwani. Nikamwambia tokeni hapa, maana nisije nikawaharibia siku na mimi mkaniharibia siku. Siku yangu yenyewe ishaharibika kabisa hii. Alafu pale pale nikawachana, nikawaambia mnanitaka nini nyie? Maana mnanibania bania sauti zenu, tokeni hapa. Wakacheka tena kwa dharau, hehe, babu, hatutaki kibamia sisi, tunataka mashine. Upo nyonyo. Ase, nilibaki na tabasamu nikiwaangalia, niliwakimbiza na mawe hadi nje ya geti, maana kuitwa kibamia mimi ndo sipendi. Wakati mzigo wangu nauelewa na mzigo fulani vya maana kweli kweli. Nilishikwa na hasira na kutoka mkukumkuku hadi kwa jamaa yangu mmoja, mtaa mzima tunamfahamu kwa jina la Muba. Huyu anaitwa Muba, Muba Mimbwa. Yaani jamaa ana mbwa zaidi ya 40 na wote ni wakali. Na uzuri nilipofika tu pale akaanza kuniambia, "Oya, vipi leo babu? Maana ulikuwa unakimbia sana. Nani kwa kukuzingua wewe tumuonyeshe si?" Nikashusha pumzi, nikasema afadhali, nikamsimulia jinsi ilivyo. Maana pia huyu mwalimu ana bifu zito kabisa na Muba kwa sababu alisababisha Muba akaacha shule. Sasa leo atakiona cha mtemakuni. Tulichokifanya, tukatega kwenye kichochoro anachopenda kupita, tukakata miti ya miiba, yani ile michongoma, tukaweka katikati ya uchochoro ambao huku ukuta na huku ukuta. Ilikuwa ni mingi sana, tukachanganya na vyupa vilivyopasuka, misumali ya bati, yani kama leo atakatiza mitaa hii atakiona cha moto. Tukachukua mbwa wa Muba, wale wakali wale wawili tu, yani hawa tunawaaminia sana. Tukamtegea mwanzo wa mchochoro, tulisubiri lisali moja likapita. Mida hiyo ilikuwa saa moja moja hivi inaelekea saa 2 kasoro. Kwa mbali tukamwona Iddi Amini akiwa anakuja. Tukasema leo lazima aonje utamu, maana anajifanya ni bandidu. Kingine kilichotupa moyo, hawezi kupitia njia nyingine zaidi ya hii, maana anapenda sana kila siku apitie kwa madam kisha aende kwa mke wake. Tulijibanza kwenye pagala na kumwacha akipita. Alipofika katikati, tuliachia mbwa, tukatega masikio na kuweka macho yetu kucheki mchezo. Hapo ndipo nikathibitisha ule usemi, kifo hakina mbabe. Huwezi kuamini, mwalimu alianza kutoka mbio kuelekea kule kwenye mtego wetu, na ukikaa kizembe mbwa anakung'ata. Siku ya kufanyani miti yote uteleza. Tulisikia kelele tu za Iddi Amini kaka akilia kama mtoto mdogo. Jamani, nisaidieni, jamani, nakufa. Alichokifanya Muba ni kuita mbwa wake na tukajichimbia zetu. Habari kamili tutazipata kesho. Moyoni nilifurahi sana, maana hii ndo michezo yangu toka chekechea. Mwalimu akijikoroga tu basi analo. Kama kesi tu, mzee kaletewa kesi za kila aina, za kila rangi hadi kachoka. Uzuri wa mzee wangu, yeye anaga majibu mengi. Anaambia kama mlivyochokozana huko mtajuana wenyewe. Niliingia ndani na kuwakuta wazee wamesharudi. Niliwasalimia kisha mzee akaniuliza, ulikuwepo wapi? Maana wewe dakika mbili nyingi. Sam, saizi sitaki kusikia kesi za ajabu ajabu hapa. Nitakufukuza, wewe jione umekuwa tu. Amna baba, nimeenda kupeleka kitabu kwa mwalimu. Nikakumbuka mzee alishanikataza kuleta lugha za mtaani nyumbani kwetu kwa Mr. Mtanda. Baada ya kumpanga mzee, mama alinitambulisha kwa Vero. Kumbe mwenzake nimeshaanza kumdodosa zamani. Tulipata chakula, nikachukua simu ya mama nikaiwasha ili niperuzi kidogo, huku nikingojea saa 3 kamili nianze kusoma. Maana kila siku nikimaliza kula lazima nimuombe mama simu niperuzi kidogo, nipite pite TikTok, niingie Instagram, nikitoka hapo niingie zangu FB moja kwa moja. Na huwa napendelea sana kutembelea peji ya Chavi la Simulizi, maana hii ndio peji pekee ambayo naipenda kuliko zote. Yaani huyu jamaa huwaga anatunga simulizi kali kweli kweli, anajua kuzipangilia.
Natamani siku moja nikutane naye walau anifundishe na mimi kutunga story, maana ananivutia sana. Ningekuwa na dada ningempa bure yani. Maana kuna kipande kimoja nilisoma alichotuma leo, nikajikuta naanza kusisimka, maana story za Chavi la Simulizi kama unavyozijua tena zinafundisha na kuburudisha. Yani kifupi jamaa anajua kucheza na hisia. Kucheki muda ilikuwa ni saa 2:58 usiku. Zimebaki dakika 2 tu mama aje achukue simu yake. Nika log out fasta fasta nikiwa bado natamani nipate mwendelezo wa story tamu kutoka kwa Chavi la Simulizi. Nikiwa bado na shauku ya kuendelea kuperuzi na kuendelea kusoma simulizi, mama aliniambia naomba simu yake, nataka kwenda kulala. Baba pia naye akaaga, usiku mwema Sam, usisahau kuzima taa na ikifika muda wa kulala. Nikamjibu usiwaze. Mzee akanikolomea, unasemaje wewe? Ilikuwa ni sauti ya baba iliyoashiria kabisa kuchukizwa, na mara nyingi huwa hapendi kabisa kauli za mtaani ambazo mimi nazileta nyumbani. Amna baba, nasoma kitabu nani. Uzuri wa mzee wangu ni mtu wa kupotezea vitu, ila mama ananipenda sana mwanae, maana ndo mtoto wake wa kipekee. Nilianza kutumia muda ule kumzoea Vero. Nikatoka pale kwenye meza hadi kwenye sofa alilokuwa ameketi Vero. Oh, unachati na shemeji nini? Eish. We, ndo tabia gani hiyo ya kuongea na mimi hadi unishike maziwa yangu? Vero bwana, bahati mbaya tu mkono umeteleza, samahani basi. Nazima simu yako, kuna issue nataka kuifanya. Kumbe kuongea kauli nzuri na kwa upole unaweza eh? Aya, hii hapa, kesho asubuhi utanipa. Ilikuwa ni simu yake ndogo ya button. Alinipa kwa madoido, akanyanyuka, akaifunga kanga yake kutaka kwenda chumbani kwake. Kitendo kile nilimvuta mkono na kujikuta akidondokea kifuani kwangu. We bwana we, asikwambie mtu, Vero ni mtoto mzuri jamani, mtoto laini. Nikajikuta napeleka mkono wangu hadi kwenye kifua chake. Alitoa mkono wangu kwa nguvu na kuniambia, ukiendelea na tabia yako na kusemea kwa mama. Basi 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 bwana, yaishe. Bahati mbaya tu. Hiyo bahati mbaya kila saa kwenye maziwa yangu. We haya. Aliondoka huku akitingisha sehemu zake za nyuma, nikiziangalia kwa matamanio na uchu mkubwa. Yaani kwa vile vitendo vya sekunde chache zile vilinitibua kabisa na kunitoa kabisa kwenye mudi ya kusoma. Nikafungasha kila kilicho changu na kuingia zangu chumbani. Nilipoingia chumbani akili yangu yote ilikuwa kwa Vero. Nikawa nawaza mengi sana kwamba anaonekana ni binti mwenye msimamo. Cha ajabu nikaona message imeingia. Nikajiuliza nifungue ama niache. Nikasema pote lea pote, acha nione kile ambacho alichokuwa akichati. Nilishangaa kuona namba ya baba na message ikiwa imeandikwa kwamba Vero, umeshafikiria kuhusu lile swala? Naomba nikubali, nitakupa kila ukitakacho. Nilishtuka sana kwa sababu baba yangu hana mambo kama haya. Nikahakikisha vizuri na kweli ni namba ya baba. Baba anamtumia message Vero. Nilijiuliza maswali mengi sana, wamepeana namba saa ngapi? Na kwa nini Vero apewe simu leo leo wakati wafanyakazi wengine hadi wanaondoka hawapewi simu? Ila ukimwangalia Vero kwa uzuri alionao, hakuna mwanaume kamili aliyetamani kumwacha. Yaani lazima tu utamtamani. Lazima utatamani kufuatilia zaidi hadi ujue nini mwisho wake. Muda huo sikujibu chochote kile, ndipo baba aliendelea kutuma message za ajabu ajabu kwa Vero. Vipi, umeshalala mpendwa? Nilichokifanya nikaseti. Vero akijibu message nitazikuta ili nijue amemjibu nini. Ila moyoni nikajisemea, da, mzee alidhiki tu, yani hadi Vero ni kama mwanawe kumzaa. Nikajiuliza maswali mengi, nikasema akiendelea hivi nitamwambia mama.
Nikazima simu na kupitiwa na usingizi hadi nilipokuja kushtuka saa 12 kamili. Nikaenda sebuleni kuangalia TV, maana hiyo ndo kawaida yangu. Naangalia CNN au BBC ili nijue dunia inaendeleaje. Wakati naangalia, nilimwona Vero akifanya usafi huku akiwa amejifunga kanga moja. Niliacha kuangalia TV na kuanza kumwangalia Vero aliyekuwa anapiga deki nyumba nzima. Mawazo yalinipeleka mbali sana na shetani akaanza kunikaa kichwani. Yaani muda huo mjomba wangu kasimama dede dede. Nilijiapiza lazima nilale na Vero. Iwe isiwe, itawezekanaje demu mzuri kama huyu, yani naishi naye hapa nyumbani, alafu nisipite waje kupita wengine? Utakuwa ni udhaifu mkubwa sana. Nilimwona akiendelea kufanya usafi hadi alipofika katika chumba changu. Aliingia kupiga deki na hapo hapo nikajisemea, mtego wangu umenasa. Nikakumbuka mstari mmoja wa Manifongo, zamu ya nane leo. Nikanyanyuka taratibu ili niende nikaonje kidogo, maana toka nizaliwe sijawahi kabisa kufanya. Nasikia tu kwa watu. Kama akikataa namlazimisha hadi akubali. Kwanza sitakuwa na kesi, maana watu watamuuliza uliingiaje chumbani kwa Sam. Ile nataka kupiga hatua kuelekea chumbani kwangu, nilimwona baba na mama wakitoka chumbani kwao wakiashiria wana dharura. We Sam, tumepigiwa simu, babu yako mgonjwa sana. Tunaenda kijijini, mbaki salama. Vero, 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 njoo mara moja. Shika hela ya matumizi, tutarudi kesho. Usimpe Sam hata shilingi 10. Asikudanganye, namjua mwenyewe huyu mwanangu. Hiyo hela kama ya matumizi itapungua basi utanunua. Aliongea mama huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa shilingi 50,000 na kumpa. Haya, na wewe shika hiyo ya shule kwa siku hizi mbili. Ole wako nikija nikute kesi. Safari hii na kupeleka polisi mwenyewe, maana umezidi. Aliongeza mama. Muda huo baba alishatangulia kwenye gari na kuanza kupiga honi kwa sheria mama afanye haraka. Mama alitoka kwa haraka ili kumwahi baba, ndipo nilipojihakikishia kwamba leo lazima nipige, lazima nipige sana. Kumbe dawa yake ukimshika kwenye kiuno. Basi mtoto akaanza kulalamika, Kaka Sam, staki huko. Muda huo mimi vitu vilikuwa vinazidi kupanda. Yaani sielewi ujinga nilikuwa nataka kuufanya siku hiyo. Yaani sikuhakikisha hata kama gari limeshaondoka. Nilishangaa kumuona mzee akija kwa spidi kuonyesha kuna kitu kakisahau. Nilimwachia Vero fasta fasta na kuruka kwenye kochi nikajifanya naangalia TV. Baba alipoingia alihisi kitu na kuniambia, we vipi leo? Uendi shule? Nitampigia madam akuchukue siku mbili hizi, ole wako aniletee mashtaka. Nikija sikuachi safari hii. Vero, hebu njoo huku. Nilishangaa kwa nini kamwita Vero amfate. Sikujua alichomwitia. Ilipita dakika moja ndipo nikaamka pale kwenye kochi sebreni na kuelekea chumbani kwa baba huku nikiita, "Baba, baba, mama anasema ufanye haraka." Nilifika hadi pale mlangoni na kumwona baba akitoka chumbani kwake huku akiwa ameshika simu. Aliniangalia kwa hasira huku akiniambia, "Mtoto wa kiume wewe." Sikumuelewa mzee anamaanisha nini. Aliniita nikamfungulia geti, nikatoka nje, nikamfungulia geti, nikahakikisha wameshafika mbali. Nikafunga geti na kurudi ndani kwa haraka sana. Nikajisemea leo lazima nipige, ukizingatia huyu Beki 3 ni makamu yangu kabisa. Nilifika ndani na kumkuta akiendelea kufanya usafi, lakini raundi hii alionekana ni mchovu sana, kalegealegea mno. Nilishindwa kumwelewa, nikatumia ujanja kumwambia, nimewaona mlichokuwa mnafanya kule chumbani. Akija mama namwambia yote. Kaka Sam, nipo chini ya miguu yako, usije kumwambia mama, Sijafanya chochote kile na baba. Alikuwa ananishikashika tu na ananilazimisha, ila mimi namheshimu kama babangu. Tena akaniambia nikimkataa atanifukuza kazi na nikikubali kuwa mtu wake ataniongezea mshahara. Alionyesha sura ya huzuni sana hadi nikamwonea huruma. Kitu nilichokuwa nakitaka ni uhakika tu kwamba baba anamtaka Vero. Nikamwambia, ukitaka nisiseme, nipe na kuanzia leo uwe mpenzi wangu. Hapana, mimi sitaki tena. Siwezi, maana mama atakuja kujua alafu atanifukuza kazi. Alishaniambia ole wake ajue kama natembea na mwanangu nitakuua. Kingine na kuheshimu kama kaka yangu, kaka Sam. Si utafute tu mtu mwingine. Aliongea huku akiinama chini na kuendelea kupiga deki pale sebreni. Nikaona asinitanie. Nikamshika kalio lake. Mtoto alikuwa kama kakanyaga moto vile. Aliluka juu, nikamuuliza vipi, tulia basi. Ile anataka kunijibu, alishachelewa. Nilikuwa nishamzidi ujanja. Nilipeleka ulimi wangu hadi kwenye mdomo wake na kuanza kunyonya juisi tamu ya matunda. Vero alijifanya mgumu sana mwanzoni. Nilitumia ufundi niliosomaga katika stori mbalimbali, hasa simulizi hizi. Ase, yani kilikuwa ni kitu rahisi kabisa. Nikapeleka mkono wangu hadi kwenye chuchu zake laini zilizojaa vema, nikaanza kuzisuguasugua, kitendo kilichomfanya aanze kutoa miguno ya hamu kuonyesha ameridhika na mchezo ule. Wakati mkono wa kulia ukiendelea kutalii katika milima iliyokuwepo kifuani mwake, mkono wangu wa kushoto ulianza kazi ya kutoa kanga aliyokuwa amejifunga, yani lubega, na kuacha mtoto akibaki na kufuli lake tu. Nakwambia muda huo mimi nilikuwa hoi tabani. Yani sijui nisemaje. Ase, yani kutokana na hasira za mashine ambazo zilikuwa zinataka kutoka, ilikuwa hahitaji kupewa kitu chochote kile zaidi ya kutoa dozi tu. Niliendelea na utalii wa ndani, nikapeleka kidole changu cha kati hadi huko tompo. Yani nikakuta vimaji maji fulani hivi inamwagika, yani utelezi fulani hivi ambao ukikaa vibaya unaanguka. Niliendelea taratibu, nilimwona Vero akiishiwa nguvu na kutaka kudondoka. Yani aliishiwa nguvu kabisa, alitaka kudondoka. Nilijua tu hapa tayari ameshazidiwa na utamu. Nikamnyanyua hadi kwenye sofa la mtu mmoja, nikamkalisha, kisha nikaweka mguu wake juu. Muda huo amelegea kama mgonjwa aliyekuwa amepungukiwa damu. Nikafungua kufuli lake, sikuamini nilichokiona. Nilikuta kitumbua kimeumuka vizuri. Unaambiwa ukiona hivi ujue ni dalili nzuri, inaonyesha BEKI 3 wetu hajasuguliwa muda mrefu. Nikatoa mashine yangu, huku juu nilibakiwa na vesti tu. Vero alitabasamu sana baada ya kuona mashine yangu. Alitikisa kichwa kuashiria ameikubali. Tuanze mchezo. Lakini kabla sijaingiza, nilisikia hodi ikibishwa getini kwa nguvu. Ilibidi niairishe. Nilimwambia Vero, tutafanya siku nyingine, acha niende nikamsikilize ni nani huyo anayebisha hodi. Niliongea huku nikijinasua kutoka kwa Vero, huku kipara cha mashine yangu kikiwa kimegusa kwenye tamu ya Vero, iliyompelekea kuhisi utamu wa ajabu hadi akashindwa kujizuia. Akanishika kwa nguvu na kuizamisha mashine yangu yote kwenye tompo yake. Nilihisi joto la ajabu sana. Binafsi hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya mchezo huu. Nilikuwa hata sijui namna ya kupampu hadi ikafika hatua Vero mwenyewe akaanza kujipampu na mimi nikakaa kama gogo. Vero alishindwa maana alikuwa anakatika huku akisikilizia utamu, kitendo kilichonifanya na mimi kuanza kupampu nje ndani nje ndani, yani ile taratibu. Miguno ya BEKI 3 ndio iliyotawala pale sebreni. Aliguna, aliongea staili zote, nilikuwa nasikia tu ah.
Oh. Yani utamu nilihisi hadi nikataka kukojoa. Nikamwambia ngoja niende nikakojoe kwanza na kuja. Nilishangaa baada ya kumuona Vero akitabasamu na kuniambia, "Bwana, endelea huko, si ulitaka mwenyewe. Kujua umuhumu." Alianza kukatika kwa spidi ya ajabu. Kitendo kile kilinipelekea kuanza kusisimka mwili mzima na kusikia raha ya ajabu iliyoanzia kwenye unyayo hadi kwenye nywele za kichwani. Huku nikikakamaa, nikamkumbatia Vero kwa nguvu. Baada ya sekunde kama 5 hivi, utamu ulikata na kujikuta akili imenikaa sawa. Nilichomoa haraka haraka. Muda huo Vero aliachia bonge la msonyo ambao sikutegemea na sikujua tatizo ni nini. Ilibidi nimuulize, "Vipi, kwani si umefurahi?" Alinijibu, "Maswala ya kung'ang'ania vitu usivyovijua ukome. Nikajua unaweza mambo, kumbe mashine ya bure tu. Umepewa mashine nzuri kubwa, kuitumia uwezi. Kuanzia leo nikome, nenda kwa hao vinuka mkojo wenzio. Siwezi kutembea na mtu ambaye ananipandisha alafu kuzishusha hawezi. Mshenzi mmoja we. Yaani bao moja tu unachomoa alafu unakataa nisitembee na babako. Sasa kwa taarifa yako, akirudi namkubalia ili animalizie hizi ambazo umeshindwa kuzimaliza." Sikuwa na la kuongea, maana kwangu mimi uwezo wangu ndio ulikuwa umeishia hapo. Ila ngoja nitamkomesha kwa dharau yake ya kijinga. Bahati nzuri ilikuwa ni saa 1:10. Nikaingia zangu bafuni, nikajimwagia maji haraka haraka, nikajiandaa, nikajaladia, maana leo kuna mawili, kunyuko bakora zaidi ya Amini Kaka au la. Nilishindwa hata kumwaga BEKI 3 kwa aibu, maana tayari nimeshajidhalilisha, kisha ni dharau. Nilichomoka zangu kimya kimya, kumbe sikuchelewa sana. Nilikuta wanafunzi wenzangu wengine wengi tu, na tukawa tunapiga stori na kusimulia sana tukio la jana. Ah, Sam Vituko, we noma kweli mwanangu. Amna mwanafunzi aliyewahi kumkimbia Iddi Amini Kaka. Sema leo atakufanya kisu sio. Aliongea jamaa wangu mmoja, tulijadili jadili huku tukipiga stori, huku wengine wakinitia moyo. Nikabaki na siri yangu kwa kitu tulichomfanya Iddi Amini Kaka. Tulifika shuleni tulikuta namba tayari zimeshahesabiwa, lakini nikaanza kupeleleza kama mwalimu Iddi Amini Kaka yupo, lakini sikupata jibu. Kila mtu alidai bado hajafika na sio kawaida yake. Binafsi nilifurahi sana kujua tayari nimeshamkomesha Iddi Amini Kaka. Ilibidi walimu waingilie kati, ilikuwa ni zamu yake. Tulifanya shughuli zote kisha tukaingia darasani. Kawaida yangu mimi ndio kiongozi wa kelele darasani. Bila mimi darasa halichangamki. Nikawakusanya wenzangu nikaanza kuwapigia mastori kibao. Na siku hiyo nilikuwa na stori nyingi, na kilikuwa ndo kipindi cha kwanza kabisa cha math ambacho kinafundishwa na Iddi Amini Kaka. Leo hayupo, yani form 4A leo ni bata tu. Yani tumeacha kabisa hata kujisomea, tuna refresh mind tu, na story kubwa ilikuwa ni issue ile ya jana mimi kumkimbia Iddi Amini Kaka. Niliwafunga funga kamba kamba pale na stori za uongo, sio wasichana sio wavulana. Wakati tukiendelea na story, Mage Shilawadu mkuu akaanzisha story yake kwamba jana Iddi Amini Kaka wamemtegea mtego na wamemsakizia mbwa, kaumia vibaya, wamempeleka Muhimbili. Sijui kama atapona, aliongea Mage. Kwa kweli tumuombee tu mwalimu wetu. Huyo ndo Mage, yani yeye ni panya neng'ata na kupuliza, yani kujifanya mwema, lakini pointi yake ya kusema tumuombee ilisababisha mzozo darasa zima likunguruma kwa kelele. Ah, we vipi bwana, sifanyi biashara hiyo, alidakia jamaa mmoja. Lakini pia nikashangaa kuona hadi mrembo wa darasa Teddy naye pia alisema aku sithubutu. Ulikuwa ni mwendo wa kelele mtindo mmoja hadi kasababisha mwalimu mkuu Mr. Moyo kukatisha kipindi alichokuwa anafundisha kidato cha pili, ambapo madarasa yetu yamefatana.
Aliingia darasani kwa hasira sana, akaamuru darasa zima tulale kwenye madawati. Akaagiza viboko tayari kutuchapa. Aliinuka Mariam na kunyoosha kidole kuashiria kwamba kuna jambo nataka kuzungumza kabla hatujachapwa. Mwalimu, ukituchapa wote unakuwa unatukosea. Walioanzisha mjadala wa kelele wanajulikana. Aliongea hayo ili kunilenga mimi na Mage, maana ndo tabia zetu. Nilimwangalia kwa hasira sana Mariam, ndo kiherehere wa darasa. Nilishangaa kwa nini Teddy hajatajwa au kisa ni mzuri. Nilihisi mavi yanagonga chupi. Tulipita mbele mimi na Mage, huku Mage akitetemeka sana. Jinsi alivyo mweupe, kama akilambwa fimbo sijui atakuwa na rangi gani. Kwa hiyo hawa ndo wanaosumbua kila siku. Hivi nyie ni wapi adhabu gani? Maana kila siku lazima mletwe ofisini. Au kisa mnajiona mna akili, mnafaulu vizuri, ndio mnataka kuwasumbua wengine wasisome? Aliongea headmaster huku akitutolea macho kuashiria amechukizwa sana na tabia yetu. Tulijitahidi kujitetea lakini wapi. Turudi nyumbani tukapige kelele, tukimaliza kesho turudi shule. Da, sikutegemea kabisa kama atatoa adhabu nzuri kama hiyo. Maana kwangu ilikuwa ni furaha kubwa, yaani kuambiwa kurudi nyumbani, tena ukiangalia wazazi hawapo, alafu nyumbani upo Vero. Nikasema acha nijirudie zangu, nikajipigie mpaka basi. Tulichukua mabegi yetu na mdogo mdogo tukaanza kuelekea nyumbani. Lakini kabla sijafika mbali niliitwa na Madam Rita. Ndipo nilipokumbuka kwamba baba kamwachia maagizo Madam arekodi matukio na vimbwanga vyote vitakavyofanyika, na akija baba amwambie. Nilifika kwa Madam na aliniambia nimfuate hadi ofisini kwake. Nilitii, nikawa namfuata huku nikiwa nimempa ishara Mage anisubiri turudi wote. Tulipofika ofisini, alikaa juu ya meza huku sketi yake fupi ikionyesha mapaja yake. Naam madam, nimekuja, shikamoo. Ilibidi nijiongeleshe maana naona anakuelekea siko kwenyewe kabisa. Maana tayari mjomba alishaanza kuamka baada ya kuona mapaja ya madam yalivyo meupe, sipati picha na ni yake itakuwaje huko. Unaenda wapi saizi? Baba yako kanipigia simu asubuhi, kanieleza ni kuchunge na vituko vyako vyote unavyovifanya. Ehe, nije nimwambie. Sasa nakuona tayari umeshaanza vituko asubuhi asubuhi hii. Nampigia simu baba yako na mueleza juu ya tabia yako. Hivi Sam, unashindwa nini kutulia usome? Miezi 10 sio mingi, unaingia kwenye chumba cha mtihani. Aliongea hayo huku akichukua tableti yake na kutaka kumpigia simu mzee. Samahani madam, usifanye hivyo. Mimi na wewe tena. Niambie chochote kile mimi nitafanya, niko chini ya miguu yako. Usimwambie baba, ataniua yule mzee. Maana mama akasema atanipeleka polisi wakanifunze adabu. Madam, nihurumie basi mwenzio. Niliona kama anielewi, nikamsogelea hadi pale alipokuwa amekaa, maana najua udhaifu wake ni kumshika mkono tu. Lakini kwa bahati mbaya tuliteleza na kujikuta nimemlalia kifuani Madam Rita. Hapo sasa nilishangaa kuona madam akianza kuema ile mihemo ya mahaba. Muda huo mlango uliegeshwa. Tulisikia kishindo kama mtu anakuja ofisini kwa madam. Kuangalia vizuri, alikuwa ni Iddi Amini Kaka ambaye alionekana anachechemea huku mkononi akiwa amefungwa bandage. Tuliahirisha ule mchezo na madam akaniambia jioni njoo nyumbani tuongee vizuri ili nikusamee, usipokuja tu namwambie baba yako. Nilimwitikia kwa kichwa, lazima niende tukaongee vizuri. Ila natoka napishana na Iddi Amini Kaka. Nilimuonea huruma sana, sijui kama ataweza kushika hata fimbo kumchapa mwanafunzi yoyote yule. Nilimwamkia ili mradi tu nimetimiza wajibu, ila moyoni mwangu simtaki hata kumwona. Nilimkimbilia Mage aliyekuwa ananisubiri kwenye mti. Yaani wewe na Madam Rita hata siwaelewi. Kuna kitu kinaendelea nye sio bure. Haya, nitakuja kujua maana. Alafu acha kutuhisi mambo ya kijinga hivyo. Eh? Yaani unaanza kijinga. Twende bwana. Alafu naomba kile kitabu chako cha Mwagie Umuhumo. Hivi bado unacho?
Ndio nacho, sema bado sikamalizia kurasa ya mwisho. Unakitaka? Ndio, na shida nacho, kuna kitu nataka nijifunze. Unataka kujifunza nini mule ndani zaidi ya ngono tu? Au ndo unataka siku ukikutana na bebi wako Suzi umuonyeshe ufundi hadi akuelewe? Nani? Suzi? Yupi huyo unayemsemea wewe? Mbona hata mimi Suzi hatuna mazoea hayo. Yaani hatuna mazoea yoyote yale. Hizo ni habari wewe umezitoa wapi na wewe? Yaani tatizo lako Mage, umbea ndo umekukaa. Mungu niweke mie. Makubwa hayo. Leo hii Sam Vituko umjui shoga yangu Suzi? Suzi kaja kuniambia mwenyewe kwa mdomo wake. Umemfuata, umemtongoza, mmekubaliana Jumamosi mkakuchikwichi. Du! Hii kali yani. Yaani Suzi ndo unacho kuja kuniambia hiki? Mbona mimi sijawahi kuongea naye serious? Mimi nachukuliaga masiala, kumbe mwenzangu kamaanisha kweli. Poa, liwalo naliwe. Nishajiopolea mtoto kiutani utani. Kama Mungu vile. Maana nampenda sana Suzi. Tatizo wewe mwenyewe mbea sana. Ila naangalia utamu, siangalie umbea wako. Na nilivonja utamu saizi siwaachi, anatembeza dozi tu. Tulipiga story hadi nyumbani kwa kina Mage, alinikaribisha ndani. Karibu Sam, handsome. Jisikie uko nyumbani, mama kaenda kazini, wadogo wangu wameenda shule. Leo nashinda mwenyewe, nisubiri nikabadilishe nguo, ni malizie kurasa ya mwisho afu nikupe kitabu chako. Faster basi, si unajua mtoto wa kike wewe. Tukizidisha kukaa humu ndani majirani wasije wakahisi kitu. Baada ya dakika 10 alitoka chumbani kwake na kuniambia, kitabu kipo juu ya kabati, mimi sikifikii mfupi, twende wewe mrefu ukakishushe. Niliguna maana Mage simuelewi, asije akasababisha mabalaa huyu. Maana ametoka amenivalia kanga tena moja tu, na sidhani kama ndani atakuwa amevaa kitu. Nilinyanyuka na kuelekea chumbani kwa Mage. Nilishangaa baada ya kuingia kwenye chumba hicho, sikuwa na hilo kabati alilokuwa akilizungumzia. Kingine kilichonishangaza zaidi, alifunga mlango huku kanga yake aliidondosha pale pale mlangoni na kuitupa pembeni, akabaki mtupu kama alivyozaliwa. Nilitabasamu sana, nikajua leo nataka kufundishwa nini maana mapenzi. Maana Mage ana uzoefu, riwaya anazozisoma zimemjenga yani. Anajua staili zote, hata tukikaaga darasani stori zake anazoziongea Mage mambo ya mipinduko tu. Mage alikuja hadi kitandani akaniambia nimfate, yani nije juu yake. Muda huo nipo na uniform zangu, sielewi, ila mashine yangu inajua kitu gani ambacho kinafuata. We vipi na mingongo yako? Emchujua huko, aliniambia kwa dhihaka, kitendo kilichonikumbusha maneno ya BEKI 3 kanidhalau, kisa kujifanya sijui mapenzi, wakati mashine ninayo. Nikasaula kila kitu. Nilishangaa kumwona Mage akishangilia. Alinivuta pale kitandani huku yeye akiwa amekaa kitandani, mimi nimesimama wima. Kichwa cha Mage kikawa sawa na mashine yangu. Kwa vile nani ilikuwa imeshasimama hasa, alishika kwa mikono miwili huku mmoja akiuachia na kushika kengele zangu, mwingine akawa anashika katikati, akasogeza katika mdomo wake huku akitoa ulimi wake. Yani kabla hata hajaanza kufanya alichotaka kukifanya, mashine yangu ilisisimka, mwili wote ulisisimka kwa utamu wa ajabu. Nilipiga kelele kama mtoto. Ah, ah. Mage aliendelea kunyonya koni yangu hadi nikaomba poo. Kwa jinsi ambavyo Mage aliendelea kunyonya koni yangu, nilizidi kusisimka zaidi. Yani nililalamika, nilihisi ule utamu niliopata wakati nafanya na BEKI 3 Vero. Nikashindwa kujizuia. Pale pale nikakuta vitu vimetoka. Nilalamika huku nikiwa nimemshikilia Mage kwa mikono yangu na nguvu zangu zote. Mage alitabasamu akaniambia, umeona eh? Sasa hili ndo bao lako. Aliniambia Mage kwamba nimefanya hivi makusudi, maana wewe usije ukanimwagia ndani ukanipa mimba, maana bao lako ni zito hatari, lingeingia kwangu hata kama sio siku yangu ya hatari ningepata mimba.
Aliniambia huku akifutafuta ule ujiuji ambao ulitoka pale. Yaani nilijiona kama mtoto vile, kwa kuwa hivi vitu sijawahi kuviona. Nikasema huyu Mage vitu hivi kavijulia wapi? Kilichonishangaza zaidi, akaniambia kwamba kitabu sikupi, nakupa nadharia kwa vitendo, sogea hapa. Alianza kunipa denda, maana siku ya kwanza nilikuwa najua denda ni uchafu, kumbe ni nyege tu za Mage zipo mdomoni. Ha! Usiombe kutana na mwanamke namna hii. Hadi alegee lazima umpige mate. Sio kila demo kumpiga mate. Unaangalia na demo mwenyewe, msafi, anaswaki, anakula karafuu au pipi kifua. Kama hivyo vitu unaviona, basi vikombe halali yako bwana. Mage alilegea mpaka akajilaza kitandani. Nikamfuata kwa juu, nilipoziona chuchu zake nikaanza kuzinyonya. Basi Mage alianza kutoa kilio na kujikuta mimi nishakuwa fundi naliza mtu kwa mara ya kwanza. Alalamika Mage huku akitanua miguu yake. Nikasema leo ndio leo. Nikashika nani yangu, nikaanza kuipeleka kule kule ambapo inatakiwa iende. Ilipita bila shida, lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea ndio nani yake ilizidi kutanuka, yani ikawa ni utamu ambao hauelezeki. Alilalamika Mage baada ya nani kuzama yote. Ndani ya kitumbua cha Mage alihakikisha anatoa maelezo yatakayonifanya kufika kileleni, yani mimi na yeye wote tufike katika mlima Kilimanjaro. Kwa utamu zaidi nilianza kupampu kwa kasi hadi Mage akaanza kuongea. Mpenzi wangu Sam, naomba unisugue taratibu mpenzi wangu, taratibu, yote yote ya kwako. Oi, usiwe na pupa, kula bila papara, nimekupanulia, yote ni ya kwako, kitumbua hiki ni cha kwako. Nazidi kukupanulia mpenzi wangu, nisugue jamani. Osh, ash, sugua taratibu. Ah, hapo hapo, ingiza yote. Ah, andamiza kidogo mpenzi wangu. Oh jamani. Aliongea Mage ambapo hakuacha kuongea hata sekunde moja. Nilianza kupampu taratibu ambapo Mage alinikumbatia kabisa. Ulimi wake ulikuwa masikioni mwangu ukininyonya shingo yangu. Alizungusha kiuno chake na kuinua vyema kufanya mashine yangu iingie vizuri. Nilianza kutoa sauti za utamu mimi sasa badala ya yeye. Tukaanza kushindana kupiga makelele. Mimi nikisema utamu, yeye anasema, mimi nikisema oh, yeye anasema mm. Mimi nikisema ash, yeye anasema oh my gosh. Haya, nilalamika na kumwaga tena ndani ya kitumbua cha Mage. Alikuwa akiongea maneno ya matusi ambayo kwa kiasi kikubwa yalinichanganya, na kuna muda nilijihisi kabisa kwamba hapa nimekutana na fundi. Baada ya mechi nzito alinipa pole. Pole mpenzi wangu. Aliongea hivyo Mage na kunibusu kwenye paji la uso. Nilipotaka kuchomoa tu Mage alinikataza na kuniambia, usichomoe kwanza. Una nani tamu sana na una raha sana. Yaani, iache bwana. Alegeza sauti yake huku akilembua macho yake. Nilibaki nafuata amri tu, kwani ujanja tayari ulishamezwa na matundu yote ya Mage. Baada ya mzunguko wa kwanza alinipa maujanja mengine, lakini tulikuja kushtuka na sauti ya Suzi aliyekuja kuita dirishani kwa Mage. We Mage, njoo nifungulie mlango. Nimebisha hodi wewe ufungui. Umelala au? Mage alianza kutetemeka maana anamwogopa sana Suzi. Alafu hapendi kuonekana snitchi, akamwitikia. Zunguka na kuja kufungulia, alafu Samu yupo sebreni. Shoga yangu ushindwe wewe tu leo. Alimpanga hadi Suzi akamwelewa. Muda huo nishavaa kila kitu, nikaenda sebreni na kujifanya niko bize nasoma riwaya. Ila ahadi yetu na Mage ilikuwa ni kuweka siri, hakuna kumwambia mtu yoyote yule. Naam, usikose mwendelezo wa chombezo hii tamu ya kusisimua Beki 3, na hii ni Chavi la Simulizi. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umemtaarifu mwenzio ambaye anapenda simulizi. Share na wengine waje, tupeane burudani, tuelimike, tufundishane. Asanteni sana. Ni follow katika Instagram, Facebook pamoja na TikTok, Chavi la Simulizi.